Mr. Right number 2 huyu hapa anakuja, pigeni makofi kwa ajili yake tafadhali.
You be number one, you be number one. Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right. Hello, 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 Mr. Right. You be number one in my life. Nikatwe miguu, nikatwe mikono, bila wewe siwezi. Maisha yangu juu juu, moto wa kifuu, bila wewe siwezi. Amna kitu nachofanya unakosea.
Swali.
Eh.
Swali.
Yes.
Umetumia muda gani kutengeneza muonekano wako kichwani?
Nahisi kama masaa 4 hivi.
Masaa 4.
Yes.
Umekaa ukatengenezwa ikamalizika masaa 4.
Yeah.
Okay. Umepoa sana bro.
Asante sana.
Umependeza sana.
Asante sana.
Hamna hamna ukimwangalia Garabii kama nani?
So eh?
Hamna hamna ukimwangalia ni kama nani?
Ibra.
Namuona Ibra Okonde.
Oh.
Bro, wanakufanishaga naye?
Yes.
Yes.
Wanakufanisha naye?
Yeah.
Okay, sawa. Basi labda ni msanii tutakuja kujua baadaye au ni swag tu, lakini kuna warembo 18 hapa.
Okay.
Kuna mwenzako alitangulia wa kwanza.
Garabii, nimependa Mr. Right alivyoingia. Tafadhali namuomba atembee tena. Hivyo alivyotembea yani.
Atembea tena. Bro, nenda alafu rudi hapa. Nataka kuona.
Lulu jamani.
Yeah. Nyama ni mwingi sana.
Ndio. Hivyo unavyotembea ni unanyata au ndo pose za kutembea?
Yeah, ni pause.
Ah.
Alafu
Okay.
daktari nilichogundua kuna namna, kuna vitu unavitafuta. Naomba tuache kwanza. Naomba utulie.
Mimi nataka tu kujua.
Naomba utulie daktari.
Ami.
Umetuharibia mwanzo, sasa hivi naomba utulie kwanza.
Ami.
Relax.
No, lakini haijaribu kwa sababu unajua ukishaona watu wazuri lazima ujinasi kidogo.
Naangalia details.
Mambo yake yale ya kwanza kuuliza uliza maswali mengi hayo.
Nahitaji details.
Ameanza mapema sana.
Kazi yangu na kibali changu cha hapa kuwa daktari, hiyo ndio kazi yangu.
Haya.
Kuangalia details za Mr.
Bro, unataka urudi?
Right.
Huyo mwana huyo.
Ndio. China wana man. China wana man.
Okay. Unatamani uondoke na nani kati ya warembo 18? Ni nani ambao unahisi mtamatch kati ya warembo?
Usimtaje. Muangalie tu afu chuna.
Usimtaje.
Ukishampata mwambie nimempata.
Usimtaje. Usimtaje.
Usimtaje.
Ningeweza nikaona kwa karibu zaidi.
Sawa, nenda.
Hata ukivua miwani unaweza kaona kwa uzuri. Yes.
Naweza pia nikazunguka kidogo.
Vua miwani yani ili uone vizuri. Kajitafutia na kwenda kumwambia, mwambie huyo huyo. Shamwambie.
Makofi kwake, makofi kwake.
Haya, mtanipa mimi lawama.
Eh?
Utanipa mimi lawama.
Lawama zipi? Tulia.
Mr. Right anaonekana anakifuatilia sana kipindi, kwamba anajua kabisa kwamba mimi moja kwa moja kwa DC.
No. Hizi ngapi?
3, 2, 1.
3, 2, 1. Mambo ya Natasha. Natasha mambo yake haya. Natasha mambo yake, si umenielewa? Natasha, wewe ni moja kati ya warembo wagumu sana kuwasha taa.
No.
Na ikitokea ukaulizwa kwa nini hujawasha taa, majibu yako waga ni ya hovyo. Utasema labda mbaya, anaonekana mshamba huyo, anaonekana mshamba. So unataka kutuambia jamani mzuri na anaonekana mjanja, si ndio?
Nimependa usmart wake, yani nimempenda tu.
Asante sana.
Okay.
Natasha, Garabii, before tuendelea, Natasha, nipe sifa mbili kuu ambazo umeziona kwa Mr.
Yeah.
Right.
Yani jinsi alivyotembea hapo nimependa.
Daktari, hongera kwako. La pili.
La pili, yuko smart.
Daktari, hongera, kuna muda nilikuwa nakulaumu lakini kumbe kuna vitu ulikuwa unawatafutia warembo wakio.
Yaani mimi nakwambia details. Watu wanataka details.
Okay.
Dora. Dora.
Abe?
Natasha amependa muonekano, amependa anavyotembea na vitu vingine kama hivyo. Wewe haujapenda nini kwa Mr. Right?
Cha kwanza mi sipendi mwanaume ambaye ana mambo mengi kama hivi.
Mambo mengi.
Yani napenda mwanaume ambaye ni smart, yani so ana mambo, yani saluni mara kasuka mara mawani, yani makoti nini.
Tutapunguza jamani. Asivae koti jamani, mwanzo kama anasikia baridi.
Dora utachelewa wewe. Dora utachelewa mdogo wangu.
Si swaga.
No, subiri kwanza.
Dora.
Lulu anasema eti mwanaume pale mambo mengi anavaa koti.
Swaga.
Kwa hiyo mwanzo asivae koti kama anasikia baridi.
Yani kwa jinsi
Maana koti na yenyewe ni mambo mengi, basi tuvue manake. Si ndio?
alivyopigilia pigilia tukajipigilia sana. Yani mimi napenda tu kawaida kama garabi vile ndo napenda.
Utampunguza. Kwa lazima jamani, utampunguza. Kama unaona oya baba umeenda kusuka nyoa, si mtapunguzana jamani au?
Na hizo nywele kichwani.
Si mtapunguzana, ndio hicho.
Sisi nakata mna makubaliano.
Baby, mimi sitaki usuke, nataka unyoe.
And I just like the fact Mr. Right alikuwa wazi toka mwanzo wakati anamuuliza dokta pale kwamba hiyo ndio tembe yako ama ni swaga, akasema ni swaga.
Swaga hata kusuka.
Na I'm sure yuko hivyo alivyo ili kuwavutia.
Yes.
Sawa eh? Yes, pengine sio lifestyle yake lakini yuko hapa kwa sababu ya kuvutia wewe muona uweze kuvutika naye, si ndio? Na ndio maana hata nyinyi pia wengine tukiwa naishi hapa au basi.
Mmepaka makeup. Au basi.
Au basi, yeah.
So, huyo ni Mr. Right number 2. Bado hatujamjua ni nani, anatokea wapi, anajishughulisha na nini, na twende tukatazame profile yake namba 1.
Kwa majina naitwa Ibra Junior, na umri wa miaka 25, ni mzaliwa wa Magomeni, ila kwa sasa naishi Sinza. Na jishughulisha na kazi ya music producer. Yeah, music producer. Na ofisi zangu zipo hapa, zipo maeneo ya Sinza.
Haya, hayo mambo mengi aliyokuwa naye asema Dora, umemuona sasa Mr. Right. Kaja hapa kwa ajili ya kuwavutia, swags nini? Si unanielewa?
Unatengeneza aina gani ya muziki?
Anatengeneza Bongo Flava ama pianos, yeah.
Okay?
Yes.
Okay, kumbe Estukizi huyu hapa huyu. Si ndio?
Yeah. Yes.
Ah.
Umeona?
Kumbe fani yake inamruhusu kuwa na muonekano huo.
Kabila lako?
Mimi Mzaramo, yeah.
Mzaramo.
Yes.
Hapa hapa ndo kwao.
Boni here here.
Mboni yeye waukae.
Shali waukae.
Waukae. Mwijaku nipe sifa za Wazaramo.
Hao kwa ngoma hatari, wanacheza mdundiko hatari sana, ila sifa yao kubwa watoto wa kike, ukioa Mzaramo sahau kumwacha.
Ne.
Yaani ukioa wewe mwanaume, ukioa mwanamke wa Kizaramo sahau kumwacha.
Wa kiume? Wa kiume?
Na mwanaume, yani kuachwa mwanamke ni dakika 0.
Kuachwa.
Yani mwanamume wa Kizaramo kukuacha wewe dakika 0. So ana uhakika akienda kwenye mdundiko.
Mbona vice versa? Ana?
Ana uhakika akienda kwenye mdundiko.
Atapata.
Au unauliza taarabu Pemba tena?
Anazungumzia mambo ya zamani haya.
Hao ni
Hadi
So sasa
mambo ya zamani.
sasa hivi.
Yeah, so mambo ya sasa.
We Mzaramo hapa mjini, si ndio? Sio wa pwani huko.
Yes. Yeah.
Okay.
Kimbagile unapajua kule?
Wapi?
Kimba kule.
Mimi mzaliwa nani? Mlandizi yani. Nani yangu ndio ilipo babu na bibi.
Ah, basi kumbe bwana wewe wa mjini bwana. Yes no.
Mzaramo
Yule
Huyo mjini.
wa mjini.
mwenyewe interior ukimkuta Mzaramo hababaishi na mwanamke. Ushaona Mzaramo anababaishwa na mwanamke?
Kweli, ila wanawake wanaobabaisha wanaume.
Sana, kwa sababu viuno. 3 2 kabila.
Nilimtegemea Natasha.
Sasa hii ni lawama ya Mwijaku. Hakukuwa na haja ya Mwijaku wewe kutuambia eti kwamba dakika 0 tu kumwacha mwanamke.
Lakini Natasha nilimtegemea.
Wewe
Sio mbaya hiyo, ni kabila.
Sikutegemea kama anaweza akalast long. Garabi vipi? Kwema. Hello. Upo? Vipi?
Natasha, tupe sababu ya kuondoka kwa sababu huyu ni producer. Comment za Mwijaku zilikuwa ni comment tu, profile yake siona kama ina haja ya kukutoa wewe. Kipi kimekutoa?
Kupenda, nimempenda sana tu. Yaani hapo nimezima hata, lakini moyo wangu bado yani haujapenda nilichokifanya. Lakini kilichomuondoa ni vitu viwili tu, miaka yake, alafu hiyo yani hiyo kazi.
Kimoja.
Mimi na wivu sana, alafu hiyo kazi unaoifanya, yani kila siku tutakuwa tunagombana, sitaweza kumvumilia.
Si utakuwa na shida naye studio, shida iko wapi?
Mimi sitaki wanafanya kazi hizo.
Ah. Una wivu, utakaa naye studio mrekodi mpaka asubuhi, mtarudi nyumbani.
Bora kazi nyingine lakini sio hizo.
Mtabadilishana, mtabadilisha biashara.
Mimi siwezi.
Ulitamani labda angekuwa anafanya kazi gani? Kwa mfano,
Na umri wake pia.
Yaani yoyote lakini isiwe ya sanaa. Sijui producer, sijui nani, hizo hapana.
Sanaa ina matatizo gani?
huu muonekano unaweza kuwa hivi afu sio msanii.
Haya, tuseme wewe ulivyomuona ulihisi ni mwanasheria huyu.
Hapana, lakini hiyo kazi ya uproducer hapana.
Kwa wewe Natasha, naomba kwa haraka haraka ulivyomuona, ulitegemea kazi yake itakuwa ni nini?
Labda atakuwa muuza nguo.
Yaani ukatae producer ukatake muuza nguo wewe sasa si ndo yale yale tu.
Kweli jamani.
Sasa
Umri wake ulitegemea angekuwa na umri gani?
na
27 hivi, 28, 23.
Wewe una miaka mingapi? Asa 23 kwa 25.
si ni yale yale miaka miwili tu.
Hapana, sio kwa 25.
Merita.
Abe.
Kwa nini hujamwachia hata Mr. Right?
Kwanza muonekano wake. Mimi sivyo, sio vitu vyangu, yani hereni. Halo. Mimi
Lakini muonekano si tulisema Merita hata kwenye akiwa anataja zile na akiwa hajavaa.
Hajavaa?
Hivi ni vitu ambavyo anaweza kuvua. Yaani nataka tu niwaambie ladies ni kwamba hivi kwenye kitu kama muonekano sio kitu cha kumjaji mwanaume. Wanaume wengi wanabadilika kutokana na wanawake zao, wanavyotaka ndo wanavyofanya. Wewe ni ameshakuwa ni mwanaume wako uko naye. Si saa zingine unaambia tu baby nipe hela nikakununulia nguo ninazotaka wewe ukiwa unavaa unanivutia. Mbona sio vitu vya kucomplicate jamani?
Yeah, sio vitu vya kucomplicate, lakini kumbuka amekwambia ni producer. Lazima atakuwa anaonekana onekana sehemu fulani na wasanii. Lazima awe na muonekano fulani kutokana na kazi zake.
Na huo muonekano fulani, huo muonekano fulani lazima ndo uwe hivi.
Yeah, yani sasa hiyo ndio inayotambulisha kazi yake. Akiwa sehemu lazima muangalie mara mbili. Hata isitukize akitokea sehemu tunamwangalia mara mbili.
Ushakumwonaga producer anaitwa Manuota?
Hapana.
Basi ukimwona Manuota ni producer lakini hayuko kama hivi.
Utategua kauli yako.
Kwa hiyo yani wala sio kila producer lazima awe na muonekano huo.
Yaani sio kila producer anakuwa na muonekano huyo.
Yaani kama umeshindwa kumwashia taa ukaka kwa ajili ya muonekano, ndugu yangu ungewasha tu.
Honestly, mimi niko disappointed na comment za Natasha kuondoka, na nilikuwa namtegemea leo Natasha ataondoka.
Ulimtegemea? Hata mimi nilitegemea.
Yes, kwa comment ya umri na comment ya kazi yake, it doesn't make sense.
I make sense.
Huyu anawish angekuwa awe muuza nguo. Sasa muuza nguo anashinda dukani.
Dada kila siku
Tena ndo anauza nguo za kike hapo sasa. Si bora hata producer jamani.
Yale yale. Umeruka nini unakanyaga nini? Hapo anakuwa ameruka nini anakanyaga nini?
ameruka majivu, amekanyaga moto.
Yes. Kwa sababu kuna nguo pale fitting anafanya mwenyewe. Anakuvalisha ile skingizi anaipandisha vizuri. Wauza nguo unajua wewe. Producer pale amekaa yupo kwenye booth kule, imeisha hiyo.
Natasha na maproducer saizi wana hela.
Sio, unanielewa?
Kwa taarifa tu labda nikwambie maproducer saizi wameula.
Msanii huyo anaongea sasa.
Maproducer saizi wana hela.
Wana mirabaha, mirabaha.
Mirabaha, yes.
Unajua mirabaha?
Mirabaha, ukiachana na mirabaha siku hizi wanatoa mangoma yao, anakuwa amemshirikisha msanii kwenye biti yake, analipwa hela, anaingiza hela. Natasha, hebu washa hiyo taa.
Natasha anasikiliza kwa makini. Twende tuangalie profile yake ya pili. Natasha anafanya maamuzi anytime soon.
Mimi kiukweli nipo single. Nipo single na nipo single kwa sasa ni kama miezi minane, bado kama miezi miwili ifike mwaka mmoja. Na niliachana na mpenzi wangu, nahisi ni sababu ambayo inasikitisha sana, kwa sababu mimi mpenzi wangu nakumbuka kiukweli alikuwa ananipenda sana, alikuwa ananipenda, lakini Mungu, tunasema Mungu sio Athmani, kwamba alipangalo Mwenyezi Mungu mwanadamu kulipangua ni vigumu sana. Kwa hiyo mi kiukweli mpenzi wangu alifariki. Alifariki ni miezi 8 sasa, na alifariki kutokana na ajali. Mwenyezi Mungu amrehemu popote alipo, ila alikuwa ananipenda sana.
Ila kutokana na masuala ya msiba na nini ikanibidi tu niwe single. Yeah. Na nikaona sehemu pekee ambayo nitakuja kupata wakati sahihi au nitakuja kupata mwanamke sahihi ambaye ananifaa, atakuwa na nafasi katika moyo wangu ni hapa Mr. Right. Yeah, Mr. Right Show, ambao nimeona nitapata mwanamke ambaye atakuwa ni hitaji la moyo wangu, ata replace nafasi ya mwenza wangu ambaye alifariki.
Pole sana bro kwa ambayo yamekukuta, na pengine hii stage inaweza kawa ni majibu ya maumivu ambayo unayapitia hivi sasa, si ndio eh?
Yeah.
Alright, na mlikuwa kwa muda gani kwenye mahusiano?
Takribani miezi 7.
Mlikuwa miezi 7.
Yes.
Amefariki miezi 8 iliyopita.
Yeah.
Okay. Pole sana.
Asante sana.
Ulikuwa ushafika hatua ya kufahamika kwao?
Ilikuwa bado ila ndo ilikuwa kwenye process.
Yuko kwenye process.
Yes.
Okay.
Yeah.
Na ulikuwa unafahamiana at least na ndugu zake labda?
Sawa, jina?
Alikuwa anaitwa Sauda John.
Sauda.
Yeah.
RIP Sauda.
Ulikuwa unafahamiana na baadhi ya ndugu zake labda?
Yeah, nilikuwa nafahamiana na kaka yake.
Kaka yake.
Yeah.
Okay.
Yes.
Siku ya mazishi ulikuwepo kwenye tenti?
Yeah, kwenye msiba pia nilihudhuria. Yeah.
Amekuuliza hivi, siku ya mazishi ulikaa huku tunaposimama sisi kwenye jua au ulibahatika kukaa kule kwenye matente na ndugu wa karibu wa familia?
Yaani uliweza kujumuika na ndugu au ilibidi ukae pembeni kwa sababu bado hujafahamika?
Nilijumuika na ndugu kwa sababu nilisafiri kutoka na msiba Dar es Salaam hadi Moshi ambapo alikuwa anazika.
Sawa, na tuishie hapo kwenye swala la msiba na twende kwenye connection.
Kwenye basi kwa hiyo.
Yule ambaye anakwenda kufukia shimo ama moyo huu ambao umepasuka ni nani?
La Sauda.
Huyu ni mgane.
Nategemea kwenye SS.
Mwanaume anaitwa mgane, mwanamke ndo mjane.
Gane. Ah, okay.
Yes, yes, yes. Sasa mimi nina swali kwa Natasha. Umesikia hii story?
Ndio.
Comment yako ikoje? Hii story tu, hii profile. Una kipi cha kumwambia Mr. Right?
Kitu kumwambia ni pole tu, nampa pole.
Naomba pole.
Asante sana.
Hakuna cha kuongeza zaidi ya pole. Ategemee taa yako. Tuhesabu eh?
Tuone moja kwa moja kwenye reaction hizi ngapi?
Tuhesabu eh?
3, 2, 1.
3, 2, 1.
Jamani, mna roho mbaya. Mna roho mbaya jamani. Hivi hamjasikia hii story?
Simama kabisa daktari waambie. Simama.
Jamani, hamjasikia? He? Nyinyi si ni watoto wa mwanamke nyinyi?
Lulu. Lulu.
Subiri, Mwijaku.
Kwa sababu ulivyoinuka pale kutoka pale mpaka pale umebadilisha mind, yani hata Mr. Right ka lose concentration ghafla. Sasa angalia namna unavyokuwa unainukaga, bora unainuka kwenye stage za mwisho mwisho.
Awe?
Anainuka kwenye stage za mwisho mwisho.
Naomba ukae kwa kutulia. Naongea na nyinyi.
Hata mimi mwenyewe kanivuruga hapo. Hata mimi kanivuruga. Sababu kapita hapo.
Ah.
Hey, usifanye hivi, usifanye hivi Lulu.
Umeteleza? Garabi, umeteleza?
Eh? No, sijateleza. Ni macho tu yana pazia.
Stua tu. Okay.
Yaani nikasahau kipindi tena.
Okay.
Kasema anaenda wapi tena?
Jamani, Garabi, mimi kwa hii story niloisikia ya
Yeah. Kwanza maelekezo yetu umesikiza?
nini?
Huyu unatoa taarifa ukiwa unasimama.
Lulu, hebu ongea na ladies.
Da.
Ladies. Yeah. Kuna ile methali inasema mchagua nazi.
Uishia koroma.
Ehe. Sasa huyu Mr. Right maskini ya Mungu ana majonzi, kampoteza mwenza wake. Hivi unajua kwamba ukiwa na mwanaume ambaye tayari mwenzake kashaenda, hata zile ekaeka za maex hakuna.
Oh, jamani.
Maana ndo tayari tena hayupo. Sasa ana kasoro gani? Mnakosa huruma. Wewe Letisha wewe. Tena mnaendana kabisa na huyu. Shida iko wapi ndugu yangu?
Letisha atakwambia umri tu.
Eh? Hebu niambie kwa nini hujamwashia taa Mr.
Yaani kila nikigeuka.
Right?
Anyways.
Letisha.
Kiukweli nimemwonea huruma sana.
Kwanza mpe pole.
Pole.
Asante sana.
Yaani naweza nikaingia naye kwenye mahusiano kwa kumwonea huruma ila nikawa sijampenda. Kwa hiyo sitaki kumuumiza.
Wewe hujampenda.
Muone tu hata hivyo huruma. Utampenda mbeleni kwa sababu mwanamke sio lazima umpende.
Yaani mwanaume anatakiwa akupende, mwanamke upendo utaukuta huko au wewe unaweza usimpende, kama amekupenda mtatumia upendo wake.
Mwanamke tunakuwaka tuna adapt upendo.
Utatosha.
Vipi hapo?
Yaani upendo wake utawatosha, mtautumia huo.
Kiukweli nawaambia mnakosa hii bahati. Na nishawaambia maproducer sasa hivi wana hela. Sasa nyinyi endeleeni. Ni nini jamani?
Da.
Hebu Mwijaku, nadhani sasa atutajie yule Golden Girls, ndio? Ni wakati wa kuweza kumjua yule Golden Girl. Golden Girl.
Hello.
Mr.
Hesabu.
Right. Lulu simama hapo, njoo simama hapa kabisa.
Hello.
Mr. Right.
Hello.
Mr. Right.
Hello.
Mr. Right.
Hello.
Mr.
Mr.
Right.
Golden Girl.
Hiyo ndio ninayoitaka.
Jamani,
Golden Girl.
Leo nisiwafiche. Kuna watu wana bahati. Kuna watu wana bahati.
Wana bahati. Golden Girl na Jacqueline.
The same one.
Asipoondoka haji kuondoka tena.
Sasa hivi Jacqueline toka.
Jackie toka.
Jacqueline njoo.
Toka huko.
Una nini? Hebu toka.
Toka.
Njoo hapa.
Njoo huko.
Jacqueline anapenda kucheka jamani.
Jackie toka huko.
Mimi napenda kucheka lakini Jacqueline.
Njoo simama hapa. Una nini? Kila mtu na kwako.
Hem toka huko. Njoo huko.
Jacqueline mganga wako wale mkali.
Alafu Lulu naye njoo huko.
Ulienda mkali.
Simama hapa.
Simama mbele hapa.
Jacqueline njoo hapa, njoo hapa mbele.
Lulu simama hapa.
Afu angalia wanapoendana. Jacqueline usipoondoka na hapa hutaondoka tena.
Hii shule nataka tuimalize hii. Ibaki Lulu una distract.
Hapo hapo simama, hapo hapo.
Mwijaku uko serious?
Jacqueline, you're so lucky. Unaambiwa bahati haiji mara mbili.
Mara mbili.
na imekujia mara ya pili.
Warembo 18. Ni wewe tu unaonekana golden leo hii.
Alichokipaka waambie na wengine.
Ha? Umefukiza nini?
Sijafukiza kitu.
We. Kwa nini wewe tu?
Umetoka nyumbani wapi?
Ha?
Kwa nini wewe tu unaonekana?
Sijui kwa nini.
Kuna kitu kinaitwa ndele.
Kapiga. I'm sure.
Piga ndele huyu.
Nionekane mimi, sio wenzangu. Na sasa sikiliza. Piga hatua moja nyuma Jackie. Pap hapo hapo Mr. Right. Sogelea alipo Jackie. Yeah. Mgeukie Jackie. Jackie mgeukie Mr. Right. Mgeukie mzima mzima, sio kichwa. Mgeukie mzima mzima. Mzima mzima Jackie, mgeukie mzima mzima. Geuka mwili mzima.
Hey.
Yeah. Bro.
Basi anapomlembulia hilo jicho, basi usizidi kumchanganya mtoto wako.
Yes.
Nafasi ya upendeleo, zungumza na Jackie, mshawishi Jackie uondoke naye. This is too much.
Oh my God. Jacqueline. Yani nilivyoingia tu kati ya warembo 18, jicho langu limetoa kwako. Nikaona utakuwa nafasi pekee ambayo utaweza kuchukua nafasi ya Sauda aliyekuwa mpenzi wangu. Nilivyoona hujawasha taa nikasema, da, kweli kwa nini? Labda sina bahati, nimepata nafasi ya kuja Mr. Right, nakosaje bahati ya kumkosa mtu mzuri kama wewe? Nikasema da,
Alafu uzuri wa Jackie yuko natural, hajapaka makeup, hajapaka poda.
kiukweli na nimetokea kukuelewa sana.
Jackie mdogo wangu, msikilize kijana maneno hayo na yakuingie.
Jackie anapenda kucheka jamani.
Tokea kukuelewa sana.
Usichekecheke tu Jackie, sikiliza neno hilo kutoka kwa mwanaume. Usilie Mr. Right, usilie. Usilie. Usilie.
Jacqueline utakuwa una roho ngumu sana.
Wanaume tumeumbwa mateso, mateso.
Mateso, mateso, kuhangaika.
Basi.
Jacqueline.
Lakini ni vizuri lia Mr. Right. Lilia unachokitaka.
It's okay to cry.
Lia.
It's okay.
Jackie, time yako sasa.
Mwone huruma.
Je, unampa nafasi Mr. Right kwenye maisha yako? Na hii ikiwa ni mara ya pili Jackie, ikiwa ni mara ya pili, you are the golden girl.
Na analia huyo. Analia, usimkumbushe msiba tafadhali.
Yes. Kumbuka amefiwa huyo.
Lulu hebu kanki.
Hata mwaka hujaishi.
Miezi. Kidonda kibichi.
Jibu liwe la busara na lenye hekima na upendo ndani yake.
Mimi natamani niwe namuona Jackie usoni ili uso wako at least uwe na haya.
Na huruma.
Ehe. Jackie, mic iko kwako sasa.
Tunaofunga vidole tufunge, tunaofunga vidole hivi. Wale wa kufunga vidole tufunge vidole.
Fingers.
Yes, let's cross them fingers. Jackie, please.
Jackie.
Kabla Jackie hajajibu jamani, tumuombe Jackie, tumuombe Jackie. Wote muombeni Jackie. Mwombe Jackie please.
Jackie please.
Please.
Sasa ngojeni saa niongee.
Haya, haya.
Haya.
Haya Jackie.
Kwanza nimpe pole.
Nice. Pole haitaweza kureplace.
Ila inshallah kwa uwezo wa Mungu utapata mwingine, lakini sio mimi.
Jamani kweli Jacqueline.
Yeah.
Unaniumiza sana.
Kitu gani ambacho hakijakuvutia kabisa kwa Mr. Right now?
Kwanza ananiigizia.
Ana?
Anaigizia.
Anakuigizia kivipi? Anakuigizia kivipi?
Please Jacqueline, nakuomba please, please.
Labda nimefanya sanaa.
Please.
Kwa hiyo katika sanaa tunaona mtu anaigiza na anaongea kweli. Ananiigizia.
No, sigizi.
Kwa nini unaita
Umegundua na kuigizia?
Usoni naona mtu akiwa
Japo amevaa miwani.
Amevaa miwani unamuonaje?
Anaigiza anaonekana. Yeah.
Haya, kavua kabisa miwani.
Please, please.
Anakuigizia?
Yeah.
Jackie.
Please.
Yes or no? Yes or no?
Hapana.
No. Mr. Right, asante sana, naomba usimame. Time yako imekwisha bro. Jackie, mrudishie mic, mrudishie mic Mwijaku. Urudi kwenye podium yako. Mr. Right ondoka, mpigeni makofi Mr. Right. Thank you.
ST Bongo, nyumbani kwanza.